Kamati maalum itakayojumuisha asasi mbalimbali imebuniwa kuweka mikakati ya ukuzaji, uboreshaji na uuzaji wa miraa pamoja na bidhaa zinazotokana na zao hilo. Kwenye mkutano na wadau katika sekta ya ukuzaji miraa, waziri wa biashara Betty Maina, waziri wa usalama Fred Matiang'i na waziri wa kilimo Peter Munya wamewaahidi wadau kuwa serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha bidhaa hizo zinapata soko nje ya nchi. Serikali inafanya mazungumzo na nchi za Djibouti, DRC, Msumbiji na Israel pamoja na Yemen huku ikipania kuhakikisha soko la miraa kwenye mataifa ya bara Uropa.
The other key issue that we've been addressing with the leadership of the president himself directly was a diplomatic effort to try and see whether we can be able to reopen the markets that have been closed by some countries. That effort has been ongoing. We've not been able to have the markets opened yet, but we have sustained the diplomatic onslaught to ensure that those markets open.
As we deal with the health concerns and other concerns that have come from regulators, it's important to diversify the products. So this work on value addition and additional products is critical. And we've dealt with that in other products. We've dealt with it, for instance, in the context of tobacco, where we have seen the industry innovate and introduce other tobacco replacement products. And it's been led by the industry. So even as you expand, it's important that the industry leads in the diversification of products that come out of miraa, so that it's not just consumed in its raw